Korea imekubali kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye ujenzi wa chuo cha sayansi na teknolojia TEHAMA ambacho kitajumuisha vijana wengi wanaojishughulisha na masuala ya TEHAMA na wale wote wenye nia ya kusoma TEHAMA ili kuifanya nchi yetu kupata fursa ya vijana wetu kuendeleza ubunifu wao, kuonyesha namna ambavyo wanaweza kuunda vifaa mbalimbali, na hili kwa Tanzania itakuwa ya manufaa makubwa kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania ni vijana kati ya umri wa vijana walioenda shule na waliomaliza shule wanao kati ya umri wa miaka 15 na 40. Hawa ni wengi sana. Kwa hiyo mpango wa rais wetu wa kuwapa shughuli ya kufanya, kujifunza, kuingia kwenye teknolojia ni mpango ambao sasa unaungwa mkono na serikali yetu na serikali ya Korea kwa kujenga chuo hicho ambacho serikali yetu imeamua kujenga eneo la Nala pale mkoani Dodoma, jiji la Dodoma, ambako tukishakamilisha basi vijana wa Tanzania watapata fursa.